Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Mimi ni Amina Abubakar.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Tatu Karema na kwanza ni muktasari wake. Waziri Mkuu wa Uingereza Liz Truss ajiuzulu. Ukraine imesema tishio linaongezeka la mashambulizi mapya kutoka eneo la Belarus. Na NATO yasema itaisaidia Sweden na Finland ikiwa mataifa hayo yatakabiliwa na vitisho. Habari kamili. London. Waziri Mkuu wa Uingereza Liz Truss amejiuzulu. Truss amejiuzulu hii leo wiki 6 tu baada ya kuchukua wadhifa huo, licha ya hapo jana kusisitiza kwamba hatang'atuka mamlakani. Truss amejiuzulu baada ya kusambaratika kwa mpango wake wa makato ya kodi na kupoteza uungwaji mkono wa wabunge wengi wa chama chake cha Conservative. Katika hotuba ya kujiuzulu kwake, Truss amesema kuwa alichukua madaraka wakati wa msukosuko wa kiuchumi nchini Uingereza na kimataifa, huku familia nyingi na wafanyabiashara wakiwa na wasiwasi juu ya mzigo mkubwa wa madeni. Truss ameongeza kusema,
I recognise, though, given the situation, I cannot deliver the mandate on which I was elected by the Conservative Party.
Natambua kwamba kutokana na hali ilivyo siwezi kutimiza jukumu nililopewa na chama cha Conservative. Kwa hiyo nimezungumza na mfalme kumjulisha kwamba ninajiuzulu kuwa kiongozi wa chama cha Conservative.
I have therefore spoken to His Majesty the King to notify him that I am as leader of the Conservative Party.
Kujiuzulu kwa Truss kuna kiacha chama cha Conservative kilichogawanyika. Wakati huo huo, alikuwa waziri mkuu wa nchi hiyo Boris Johnson anatarajiwa kujitosa katika kinyang'anyiro cha uongozi wa chama cha Conservative ili kujaza nafasi ya Liz Truss aliyejiuzulu. Haya yameripotiwa na gazeti la The Times. Katika ujumbe katika mtandao wa Twitter, mhariri wa gazeti hilo la Times Steven Swinford amesema Boris anasikiliza ushauri kutoka kwa watu wake wa karibu, lakini anaamini ni swala la maslahi ya taifa. Kiev. Ukraine imesema leo kuwa kauli za chuki zinazozidi kuongezeka kutoka Belarus na Urusi na kutumwa kwa kikosi cha pamoja cha wanajeshi kunaashiria vitisho vinavyoongezeka vya mashambulizi yaliyoanzishwa na Urusi kutoka Belarus kaskazini mwa Ukraine. Wakati wa mkutano na wanahabari, naibu mkuu wa utumishi wa umma wa Ukraine Oleksiy Gromov amesema kauli za uchokozi kutoka kwa uongozi wa kijeshi na kisiasa wa Urusi na Belarus zinazidi. Gromov ameongeza kuwa tishio la kuanza tena kwa mashambulizi ya vikosi vya kijeshi vya Urusi kwenye eneo la kaskazini linazidi kuongezeka. Wakati huo huo, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesisitiza mwaliko wake kwa rais wa Ujerumani Frank-Walter Steinmeier kutembelea taifa hilo baada ya Ujerumani kufutilia mbali ziara iliyopangwa leo. Duru zimearifu shirika la habari la DPA kwamba Steinmeier aliahirisha safari yake ya kwenda Ukraine iliyopangwa kufanyika hii leo kutokana na sababu za kiusalama. Brussels. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Jens Stoltenberg amesema jumuiya hiyo itaisaidia Sweden na Finland ikiwa mataifa hayo yatakabiliwa na vitisho vya aina yoyote wakati anaelekea kuwa wanachama kamili wa jumuiya hiyo. Katika mkutano na waandishi wa habari mjini Brussels, Stoltenberg amesema mchakato wa Sweden na Finland wa kujiunga na jumuiya hiyo umekuwa wa haraka sana katika historia ya sasa ya NATO na kuipongeza Sweden kwa kuishawishi Uturuki kuidhinisha wanachama wa nchi hiyo ya Nordic. Matamshi yake yanatokea wakati waziri mkuu mpya wa Sweden Ulf Kristersson akifanya ziara katika makao makuu ya jumuiya ya NATO kuzungumzia mchakato wa taifa lake kujiunga na jumuiya hiyo. Sweden na jirani yake Finland zilituma maombi ya kuwa wanachama jumuiya ya NATO katikati ya mwezi Mei kama sehemu ya kujilinda kufuatia uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Berlin. Mkuu wa shirika la mpango wa chakula duniani WFP David Beasley ameongeza shinikizo kwa nchi zenye utajiri wa mafuta za Ghuba ya Uajemi kuongeza msaada wa shirika hilo kusaidia kukabiliana na ongezeko la migogoro ya kibinadamu. Beasley amewaambia wanahabari mjini Berlin kwamba wakati Marekani, Ujerumani na mataifa mengine machache yakiimarisha msaada wao, kuna baadhi ya mataifa yanayohitaji kuongeza msaada wao kama vile mataifa ya Ghuba. Kauli ya Beasley imefuatia mkutano na waziri wa maendeleo wa Ujerumani Svenja Schulze na Ujerumani ni mfadhili wa pili mkubwa wa shirika la mpango wa chakula duniani. Scholz pia amesisitiza kwamba wanahitaji mataifa zaidi kuongeza msaada wa kifedha kutokana na mzozo wa chakula duniani uliochochewa na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine na kupanda kwa bei za vyakula. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Islamabad. Mahakama moja nchini Pakistan leo imeagiza serikali ya nchi hiyo kutoa uraia kwa Afghani waliozaliwa nchini humo kwa wazazi wakimbizi katika hatua ambayo huenda ikanufaisha maelfu ya watu. Mahakama Kuu ya Islamabad iliamuru wizara ya mambo ya ndani ya nchi hiyo kuwapa uraia wakimbizi wote wa Afghanistan ambao wana vyeti vya kuzaliwa vya Pakistan. Agizo hilo la jaji mkuu Athar Minallah linakuja kufuatia ombi la mwanamume wa Kiafghani mwenye umri wa miaka 24 ambaye alizaliwa Pakistan lakini alinyimwa uraia wa nchi hiyo. Haya ni kwa kujibu kwa wakili wa mwanamume huyo Umer Gilani. Mamilioni wa Afghani walitoroka nchi yao kutafuta hifadhi katika taifa jirani la Pakistan tangu uvamizi wa uliokuwa muungano wa Kisovieti mnamo mwaka 1979. Maelfu ya watoto walizaliwa nchini Pakistan katika familia hizo za wakimbizi, lakini hawakuwa na uraia wa taifa lolote kati ya mataifa hayo mawili. Hatimaye Berlin. Mpango wa China wa kumiliki sehemu ya eneo lililotengwa kwa ajili ya kuhifadhi makontena katika bahari ya Hamburg umesababisha mpasuko katika serikali ya Ujerumani. Duru zimeliarifu shirika la habari la DPA hii leo. Ofisi ya kansela Olaf Scholz, ambaye zamani aliwahi kuhudumu kama meya wa Hamburg, inaendeleza mpango huo, huku wizara sita zinazohusika katika kutathmini upya mpango huo zikipinga kuendelezwa kwake. Makubaliano kati ya kampuni ya mipangilio ya bandari ya Hamburg HHLA na kampuni kubwa usafirishaji ya China COSCO kuhusu ununuzi wa asilimia 35 ya hisa katika kituo cha Tollerort cha Hamburg yaliafikiwa mnamo Septemba mwaka 2021. Wasemaji wa wizara za uchumi na uchukuzi wamekataa kuthibitisha kwamba kulikuwa na ukosefu wa maelewano kuhusu swala hilo katika serikali hiyo. Msemaji wa HHLA pia alikataa kutoa maelezo kuhusu swala hilo. Na huo ndo mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.
Kati una